Msikilizaji Midundo Radio, SoutiZaAfricaMashariki, karibu tena. Ni wasaa mwingine ambao tunakutana hapa kwenye kilinge cha Bintilonga, na kama tulivyo anza hapo saa 4:30 tukaanza kwenye Jicho Pevu, na sasa hivi karibu kwenye kipengele chetu cha pili ambacho ni kitovu cha mwanamke, na leo nimetembelewa na wageni ambao watatujuza mambo mengi sana kuhusiana na media. Unajua kuna hizi media challenge, watu waga hatuzizingatii sana, lakini huwaga zina manufaa na zinatujenga sisi watu kama wa media. Zinatupa challenge, lakini pia zinatuongezea manufaa mengi zaidi. Nipo na United African Technical
College.
College. Yes, watajielezea vizuri kwa sababu mimi siwajui vizuri. Kwa hiyo mimi na wewe msikilizaji wote ni wageni kwenye hii college. Kwa hiyo tutaelezewa mambo mengi zaidi ambayo yanahusiana na hii college, lakini na hii media challenge ipoje. Karibuni sana.
Na asante sana ndugu mtangazaji, asante kwa kutupokea.
Okay. Okay, basi msikilizaji na mtazamaji angetamani kujua sasa nipo na kina nani. Najua mmetoka kwenye college, lakini majina yenu, vyeo vyenu na nini mmetuandalia kama sisi watu wa media.
Sawa, asante sana ndugu mtangazaji. Sisi kama ulivyotutambulisha kwa ufupi tunatokea chuo cha United African University of Tanzania pamoja na United African Technical College.
Ndio.
Hizi ni taasisi za elimu ya kati na elimu ya juu ya chuo.
Ndio.
Tupo Kigamboni Kibada. Na tunamshukuru Mungu hapa sisi sio wageni sana, ni mara yetu ya pili hivi kufika hapa.
Yes.
Kwa hiyo kidogo tumeanza kuwa na wenyeji na tunafurahia kwa sababu Midundo Radio imekuwa mstari wa mbele katika kutusupport.
Thank you.
Yeah, so leo tumekuja hapa. Mimi naitwa Mr. Daniel Dani Sogoja.
Ndio.
Na pale chuoni nipo kama mkuu wa idara ya masomo ya biashara, Business Management and Media Studies.
Okay.
Ndio maana tuna jambo letu hapo punde tutawaelezea kuhusu hiyo media challenge. Pamoja nami pia nipo pamoja na
Asante sana Midundo Radio. Kwa majina naitwa Irene Silvanus Siame.
Ndio.
Ni head of accounts pale college, lakini pia ni tutor. Nafundisha masomo ya accounts na mathematics.
Ndio.
Kwa hiyo karibuni sana Kigamboni.
Karibu.
Asante sana mtangazaji kutoka Midundo Radio. Kwa majina naitwa Gift Mtaremwa na nipo katika chuo ambacho kinaitwa The United African University of Tanzania. Niko pale kama katibu mkuu wa makamu mkuu wa chuo, lakini pia kama ICT officer pale chuoni kwetu.
Okay, mambo ya mitandao. Okay, karibuni sana.
Asante sana.
Interview ile iliyopita ilikuwa ni tunachukua watoto wa primary tunawaleta college.
Na sekondari.
Sasa hivi yes, wa sekondari tunawaleta college.
Yes.
Sasa hivi tuna media challenge.
Ni kweli.
Yes, kwa hiyo kile kilichokuwa kinaongelewa kwamba kutakuwa kuna college ya media, sasa hii leo ndo tunatambulishwa.
Hayawi hayawi yamekuwa. Ni kweli.
Yamekuwa. Okay, basi karibu tutambulishe.
Asante sana. Bwana pale kwa Mkorea ndo wanaopaita, kwa sababu hata kituo tulielekezana jinsi ya kufika ni kwa Mkorea, kwa Mkorea.
Ni kwa Mkolea.
Sisi bwana hatupoi hatuboi, kwa sababu kama tulivyoahidi ndugu mtangazaji kwamba uongozi ulikuwa mbioni kuanzisha programu mpya chini ya idara ya biashara na media studies ambayo inaitwa Journalism and Media Production.
Ndio.
Najua kwenu nyie watangazaji ni uwanja wa nyumbani, kwa hiyo mtakuwa mnatuelewa sana, na bila shaka hata msikilizaji na mtazamaji naye atatuelewa kwa undani pia.
Kabisa.
Tumeanzisha programu mpya ya Journalism and Media Production, ipo katika hatua za mwisho kabisa za ukamilishwaji na tunaianza kwa kishindo, kwa sababu ulimwengu wa saizi hauhitaji mambo ya kawaida kawaida.
Ndio.
Tukasema ni jinsi gani tutaianza programu yetu kwa utofauti. Kwa katika kutafuta value proposition, yani kitu cha kututofautisha tunapoilaunch hii programu yetu, tukasema tuilaunch kwa kuleta fursa kwa vijana wa Kitanzania.
Ndio.
Kwanza wale ambao wana interest katika sekta hii ya journalism and media production.
Ndio.
Pili, kuna mtu anaweza akawa na interest lakini hajui anaanzia wapi. Lakini tatu, kuna mwingine ambaye anaweza akawa anasema nina interest sawa, lakini anahitaji support labda ya kifedha au any other technical support. Kwa hiyo Kama taasisi na kama idara specifically ya taasisi zote mbili hizi sister schools, tukakaa na kudevise na kutengeneza program au challenge hii ambayo inaitwa Media Challenge, ambayo yenyewe ni shindano, as you know, a challenge, a media competition.
Ndio.
Ni shindano ambalo linaenda kuangazia maeneo mbalimbali ya journalism and media production, na washindi wa shindano hili wataweza kujinyakulia kwanza scholarships za kusoma pale chuoni kwetu, certificate na diploma ya journalism and media production, na pili ni fedha taslimu, na tutavunjavunja kabisa hizo fedha ni za kiasi gani, unazipataje, vigezo ni vipi, categories za applications ni zipi. Mimi pamoja na wenzangu hapa tutaielezea category moja moja pamoja na criteria zilizopo, ili watazamaji na wasikilizaji wasikilize kwa makini, maana hii kwa kweli sio ya kukosa. Ya, kwa hiyo ningependa kuwakaribisha hapa ili watuelezee hizo categories mbalimbali na zawadi zake nono.
Ehe, tuanze category na vigezo kwanza kabla ya zawadi.
Yeah, kweli. Kwa hiyo hii media challenge yetu tumeweka categories tano ambapo nitaenda kuzielezea moja moja, na ya kwanza inaitwa Voice of the Future, ambayo hii tumeangalia kwamba yes, sasa hivi journalism tunaanza, ila we have to look ahead. Sisi kama college au sisi kama watu wa journalism na media challenge, hawa wanafunzi ambao tuna anticipate kuwa nao hapo mbele, ambapo theme kuu ya hii Voice of the Future ni kujua tu kwa kupitia jicho la kijana anaonaje future ya Tanzania yetu. Na obviously akiona future ya Tanzania yetu, that means tutaenda mpaka Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo sasa format ya jinsi ya kuparticipate kwenye hii Voice of the Future, kwanza ataandika kama news script ambao ataipresent si kwetu ya dakika 3 tu.